Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja chini. Yeah, ishoboy hapa Masese Online TV ndio utapata update kali, habari za kijanja, mambo yote yanayotrend Instagram na sehemu ya dunia kokote. Yes, na leo nimeona iwe kweli au iwe poa, mtu wako wa nguvu hapa nikusogezee update kali, video kali, na kama ninavyokusamini shabiki wangu nambari moja, nambari uno, na kusamini sana ya kufuatiwa na OmmyDimpoz na DiamondPlantinumz kuonekana na beef la chini chini. Yani OmmyDimpoz hataki kumaliza beef lake lile la chini chini. OmmyDimpoz awachana wasanii wanaotembea na walinzi aka mabodyguard. Yani ukija kuongelea wasanii hapa Bongo wanaotembea na mabodyguard ni kama wasanii hawafiki wasanii kama 30, ila ni wasanii sana wanatoka lebo au kiwanda cha WCB Wasafi. Maana ukimwongelea mtu mzima DiamondPlantinumz anatembea na mabodyguard, Vivan Boy Mbea Boy anatembea na mabodyguard, Harmonize Konde Boy anatembea na mabodyguard. Yani ukija kuangalia WCB nzima hadi Lava Lava, Mbosso wote, Queen Darleen wote wanatembea na mabodyguard. So hicho kitu kinakuja kuwa kama yani Alikiba alivyomuuliza alisema mimi siwezi nikawa na bodyguard, na leo OmmyDimpoz amekuja kukanusha kuwa bodyguard ni muhimu katika baadhi ya sehemu, lakini sehemu zingine sio lazima. Mfano mie niende kwenye interview studio na mlinzi, kwani naenda kuhojiwa au kupigana, halafu wale wanakula sana, mimi nimetoka kuumwa, nitawezaje kuwalipa? Ni maneno ya OmmyDimpoz akisema yeye hawezi kuwalipa mabodyguard, kwamba yani King Music au Rockstar inaonekana haina hela za kutosha mpaka inashindwa kuwalipa mabodyguard, kwamba maneno mengi mitandaoni sio lazima. Mbona Nedy Music anaye vipi anazo, sio lazima. Na wasanii wengine wa Bongo bodyguard wamefanya fashion, mbona wakienda ya ni maneno ambayo yaliishia katikati kwamba wasanii wa Bongo wamefanya kuwa na bodyguard ni kama sifa fulani. Yes, na ukija kuangalia unafahamu, je, ukitaja watu 10 wanaoishi kwa furaha zaidi East Africa and Southern Africa, basi majina ya hawa watu wawili hayakosekani wala bata, ambao namwongelea mtu mzima OmmyDimpoz na Zarina the Boss, mwanamke anayekula bata, analea watoto wake vizuri, anaonekana aliachiwa ulisi mkubwa na bwana wake ambaye alikuwa anafahamika kwa Ivan Don. Hayakosekani Dimpo hadi vishimo vimeongezeka ukubwa mashavuni, cheki nyuso zao zinavyo sondu mahaba. Yani OmmyDimpoz amekuwa na maisha mazuri. Yes.